Baadhi ya wananchi katika mikoa mbalimbali waliozungumza na Azam News walikuwa na maoni tofauti kuhusu bajeti hiyo.
Hii imenifurahisha hasa kwenye swala la kikokotoo, kwamba kikokotoo rais au serikali imeona, kimesikia kilio chetu wafanyakazi hasa wastaafu. Lakini katika hilo, pamoja na kushukuru, anasema kushukuru ni kuomba tena, niombe ili kile kilichosemwa kuongezwa 40%, kuna mambo kama matatu ya kikanuni ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi ili sasa wastaafu watapata kile ambacho kinastahili. Mambo hayo, moja ni swala kwenye kanuni inasema life span. Ilikuwa huko nyuma ilikuwa 15.5 ikabadilishwa kuwa 12.5. Jambo hili likashusha tena, pamoja na kushusha kutoka kwenye asilimia ikashuka tena.
Kuru kama kwa dira hiyo imefikia hiyo kutamka nani ya kufunga maji itatusaidia sana. Maki kama ikifika katika lengo hilo ni wazo zuri kwamba serikali imefikia katika hiyo kutuletea mambo ya dira ili tuweze kufunga maji yale angalau hata inapokufikia kuishia kitu unakwenda unanunua, inakuwa ni vizuri kama unavyoweza kununua swala la umeme.
Bajeti iliyosomwa leo kwa sisi mkoa wa Lindi imetugusa hususan katika sekta ya miundombinu, lakini pia katika sekta ya kilimo. Tunakuja pia katika sekta ya nishati ambako kuna mradi ule wa gesi wa LNG. Nimeona katika bajeti imefafanua kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mpango mkakati katika kipindi hiki cha bajeti kuhakikisha kwamba wanaendelea na mazungumzo na wale wawekezaji ili ule mradi wetu wa gesi wa LNG uweze kuanza na mwisho wa siku ulete mafanikio kwa wananchi wetu wa mkoa wa Lindi. Wakati anawasilisha Mheshimiwa Waziri, nimeona kabisa ameonyesha dhamira njema serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba mapato yanayotokana na biashara ya korosho au yanayotokana na sekta ya korosho yarudi.
Katika mazao ambayo tunauza huwa tunakatwa karibu kila kilo moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu serikali iangalie hasa upande wa mazao, watuachie kama ni kilo moja inauzwa labda itakuwa shilingi 3,000, basi iwe 3,000. Sio tena tunakata hichi, sio tunakata magunia, sio tunakata elimu, sio tunakata halmashauri. Kwa kweli hilo ndio ombi langu kwamba serikali iangalie.
Furahia bajeti imeelekeza nguvu kubwa sana kwenye miundombinu na masuala ya elimu, jambo ambalo ni la msingi sana, na nafikiri ni sasa ni wakati wa serikali kuangalia eneo la uchumi sasa, uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa la vijana ambao wanamaliza vyuo vya sekondari, vyuo vikuu ambao hawana kazi. Ajira kubwa. Kikubwa ni ajira.
Ni kuondolewa kwa kodi kwenye VAR, ambapo sasa timu zetu zitapata nafasi ya kucheza mpira bila wasiwasi wowote na kuwa na vigugumizi kuhusiana na maamuzi yanayoendelea kutolewa na waamuzi wetu hapa nchini. VAR itasaidia na kodi iliyoondolewa ni wakati mwafaka kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania, ligi ambayo iko nafasi ya 5 barani Afrika.
Lakini kuna sehemu, kwa mfano kwenye kikokotoo, mimi naona kama serikali inapaswa kufanya marekebisho zaidi. Kama mtu ameitumikia serikali anastaafu, apewe haki zake akajue mwenyewe mbele ya safari. Lakini kwa bajeti iko vizuri, tunasubiri watendaji na watumishi wetu tuone, je, wanaitendea haki hii bajeti iliyowasilishwa na mheshimiwa?
Lakini niseme kikubwa, bajeti imesomwa, lakini tuna wizara ambazo zinahusika na utekelezaji wa bajeti ya serikali. Niwaombe mawaziri wote walioko kwenye wizara zote kuhakikisha bajeti iliyosomwa isiwe kwenye makaratasi tu, ikafanye utendaji kwa wananchi.
Azizi Msuya, mkazi wa Morogoro, akiwa miongoni mwa wananchi waliotoa maoni yao. Baadhi ya wabunge na baadhi ya wadau wa maendeleo nao wamefunguka kuhusu bajeti hiyo.
Na kwa kweli swala yote ambayo wabunge tumeyalalamikia kwa kiasi kikubwa kama kikokotoo, japokuwa bado mapendekezo yetu yalikuwa yanataka hapa asilimia kubwa zaidi, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana kwa kusikiliza na kuongeza asilimia ya kikokotoo. Tunashukuru fedha za barabara hizo ambazo utaongeza makusanyo sasa hivi. Barabara zetu mbovu sana na zimeharibika sana. Ukweli kwa kweli bajeti yetu tunafikiri ni nzuri.
Naamini kwamba mwakani tena wataongeza ili wafanyakazi wanapomaliza utumishi wao basi wapate kile wanachostahili. Na kila siku nasema nchi zingine zinaondoka na 60%, zinaondoka mpaka na 70%. Kwa hiyo sisi mifuko yetu kuwa ohehahe na tuliosababisha ni serikali yenyewe.
Isiwe kigezo cha kutaka kuwaminya wale ambao wanakatwa kila, kila mwezi, ili mwisho wa siku baada ya utumishi wao wapate ile mafao yao kwa mkupuo yatakayoweza kuwaandalia maisha mazuri ya kustaafu. Kwa sababu hii unaposema asilimia 40, kama mtu ambaye alitakiwa apate milioni 100 atapata milioni 40.
Nimeguswa, nimeona kwamba bajeti hii pia kuna marekebisho ya sheria upande wa sheria za Benki Kuu, sheria ya mwenendo ya mabenki, sheria ya mwenendo ya kifedha. Kuna maeneo ambayo yametugusa sisi wadau wa upande wa sekta ya fedha moja kwa moja, lakini vile vile nimeona bajeti hii imegusa maeneo mengi ya wananchi, especially vipengele vingi. Tumeona kodi nyingi zimetolewa, lakini vile vile pia imeweka uwiano, kwa maana kuna maeneo ambayo yalikuwa hayatozwi kodi, lakini nimeona bajeti pia imeyagusia kwamba tunakwenda yaanze kutozwa kodi.
Bajeti ambayo kwa kweli ina mwelekeo wa kimaendeleo, mwelekeo wa kujenga uchumi wa kiviwanda na uchumi ambao ni jumuishi.
Naam, Azam News imekita kambi jijini Dodoma na hivi sasa tunaungana na mwenzetu Raymond Nyamwiula atueleze kile ambacho kimejiri na ufafanuzi zaidi wa baadhi ya mambo kuhusiana na bajeti. Karibu sana Raymond, ni kipi ambacho kinaendelea hivi sasa?
Asante sana Ahimidiwe Olotu, na niwakaribishe nikiwa hapa katika viwanja vya Nyerere Square maarufu sana kwa jiji la Dodoma, ni katikati ya jiji. Muda ambao tumetoka hivi punde kusikia uwasilishwaji wa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Taswira kubwa ama rasmi ni ya trilioni 49. Tumesikia wabunge, tumesikia wananchi na uwasilishaji wenyewe, lakini pia wachambuzi nao wana mengi ya kuyaangalia katika dhana nzima ya mwelekeo wa bajeti yenyewe, utekelezaji wake na maeneo ambayo yamepewa vipaumbele. Ninaye hapa Dr. Rogers Lumenyela ambaye ni mhadhiri mchumi kutoka Chuo cha Mipango. Dr. Lumenyela, karibu sana na tunashukuru kuwa naye katika matangazo haya.
Asante sana. Nashukuru.
Nitakushikia tu. Tumesikia bajeti na taswira nzima jinsi ilivyo. Wachumi mnaona katika tafsiri ya kumgusa mwananchi moja kwa moja iko kwa kiwango gani?
Tafasiri ni kwamba budget kwanza imeongezeka kwa asilimia 11 usipoweka mfumuko wa bei na dola thamani ukilinganisha na pesa ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiviweka hivyo bajeti imekuwa kwa asilimia kama 7.5. Lakini ukiangalia bajeti imelenga maeneo makuu ya maendeleo ya wananchi na ya kijamii kwa ujumla. Lakini katika kutekeleza bajeti yetu tuna vitu ambavyo ni vya msingi sana. Moja, kuhakikisha ukusanyaji wa kodi unakuwa wa ufanisi. Mbili, kuhakikisha kila mtu anafanya kazi kwa bidii ili achangie uchumi wa taifa na kuwezesha serikali kukusanya mapato yake. Tatu, serikali inafahamu uwezo wake wa kukusanya kodi, iwe na miradi ambayo inatekelezeka kwa wakati ili kupunguza hasara tunazozipata kutokana na penalty tunazozipata kwa kushindwa kulipa wakandarasi. Namba nyingine ni swala la kuhakikisha tunajiimarisha uwezo wa ndani ili kupunguza wakandarasi wanaotoka nchi za nje. Tukiwa na wakandarasi wa ndani, maana yake tutaongeza ajira ndani kwa vijana wetu. Lingine ni swala la kuangalia kama wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa na kiwanda kwa mfano cha kutengeneza matairi, tunashindwaje leo? Tukiweka kiwanda cha kutengeneza matairi kwa mfano ya bodaboda tu zilizoko nchini, ni ajira tosha na tutakuwa tumeongeza pato kwa kiasi kikubwa sana. Eneo lingine la msingi ni la kilimo, na kilimo kiwe cha tija ambacho kitawawezesha vijana wetu kujiajiri. Na hili linawezekana tu iwapo tutakuwa na miradi mikubwa ya pamoja, sio kuwa na miradi midogo midogo. Hayo ni masuala ambayo serikali katika kutekeleza bajeti yetu inapaswa kuizingatia.
Sawa. Nitaka kufahamu pia kitu kingine. Miongoni mwa vitu ambavyo wachumi mmekuwa mnaviangalia katika dhana ya uchambuzi wa kibajeti ni ufanisi wa bajeti yenyewe. Hii tunayoitarajia ni kwa namna gani mnaona ndoto ama taswira inayotarajiwa ya ufanisi inaenda kutimia?
Kulingana na miongozo na sera za kodi na sheria ziko wazi na zinaeleza kinagaubaga juu ya namna gani ufanisi wa bajeti unatakiwa kuwa. Moja, inatakiwa ukusanyaji kodi uwe kwa ufanisi wa hali ya juu.
Mbili, inatakiwa wananchi wahusike moja kwa moja kuchangia. Na tatu, fedha zinazopotea kwa wizi. CAG mwaka baada ya mwaka anatoa malalamiko ya upotevu wa fedha. Tutawakumbuka sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, na Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa mipango. Iwapo watakaposoma bajeti ya mwakani, CAG atakuwa amepunguziwa mzigo wa matumizi ya fedha ambayo hayaeleweki. Yeah.
Lakini katika hilo tumekuwa tunaona hata kwenye uchambuzi wa bajeti za kisekta, miongoni mwa kilio kikubwa cha wabunge ni kwamba hata wachambuzi wengine ni kutamani kuona huyu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ana ile rungu la kudhibiti, sio tu kukagua.
Bunge limepewa wajibu wa kudhibiti pia. Yeye anakagua, anapeleka bungeni na sheria zinaelekeza. Bunge linafanya nini? Serikali inafanya nini kuwawajibisha wale wasiofuata kanuni na taratibu, wale wanaovujisha pesa, wale ambao hawaoni thamani ya fedha. Barabara inajengwa ya miaka 10 lakini inakaa miaka 3, lakini baada ya hapo hatuoni hatua yoyote inayochukuliwa. Kwa hiyo rungu akipewa ni sawa, lakini bado serikali na bunge wana rungu tayari. Vitumike hivyo kwanza. Yeah.
Bunge lina takriban siku 5 za kufanya uchambuzi wa kile ambacho kimewasilishwa na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Nyinyi ambao mko nje mnatamani kuona wabunge wanazitumiaje hizi siku 5 katika kuhakikisha kwamba bajeti hii inanyoka na kufikia malengo yanayotarajiwa?
Kuna kitu wanatumia kusema kudemokratisha maendeleo. Maendeleo yawe ya kidemokrasia. Na tamani tuwe katika mjadala huu, wabunge wajikite zaidi kufanya uchambuzi wa kina. Na kwa maana nyingine huwa nasema sauti kinzani zipewe usikilizwaji zaidi kuliko sauti za vigelegele. Hapo watajadili kwa kina zaidi. Yeah.
Nikushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana. Huyu ni Dr. Rogers Lumenyela, yeye ni mhadhiri na mchumi kutoka Chuo cha Mipango Dodoma, tukiangalia uchambuzi wa tafsiri sahihi ya bajeti hii ambayo imewasilishwa, kwa maana mapendekezo ambayo yametolewa na serikali, ikiwa sasa ni taswira ya trilioni 49. Ni kwa namna gani bajeti hii itaenda kuwa na ufanisi na ni kwa namna gani wabunge watazungumzia maeneo yenye tija. Siku 5 zinazofuata katika juma lijalo ndizo ambazo zitatupa taswira halisi na Watanzania pengine kuona kile ambacho wanatarajia kukiona kwa wawakilishi wao ambao ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Remo Nyamwihula kutoka viwanja vya Nyerere Square kutoka hapa Dodoma.